Mojawapo ya chanjo ambazo ni muhimu sana kwa mtoto mchanga ni chanjo ya polio. Unaweza kuwa unajiuliza kwa nini mtoto chini ya umri wa miaka 5 anatakiwa kuchanja chanjo ya polio. Leo hii nitakuelezea kwamba umuhimu wa chanjo hii na athari gani mtu anaweza kuzipata endapo hakuchanja chanjo hii katika kipindi cha umri wa miaka chini ya 5, au tunasema kwamba kwa wale watoto wachanga ambao wametoka kuzaliwa.
Kwanza kabisa, watoto wadogo huchoma siku ambayo wamezaliwa, au tunaita day zero, siku ambayo mtoto amezaliwa ndipo anapata chanjo hiyo ya kwanza. Na hapa huwa anapata chanjo kubwa mbili. Chanjo ya kwanza tunaita ni oral polio vaccine.
Mtoto anapofikisha umri wa wiki 6, umri wa wiki 10 na umri wa wiki 14. Lakini leo hii unaona kwamba Tanzania kuna chanjo ambazo zinatolewa huko mtaani, kila sehemu, kila kitongoji, kila mtaa, chanjo hizi zimekuwa zikitolewa na zina umuhimu mkubwa sana. Nataka nizungumzie kuhusiana na umuhimu huo. Karibu kwenye somo tujifunze pamoja. Chanjo ya polio ni muhimu sana kwa mtoto mchanga, lakini pia ni muhimu kwa mtoto ambaye ana umri chini ya miaka 5. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kutumia chanjo hii au wa kupewa chanjo hii katika kipindi ambacho mtoto hajafikisha miaka 5. Kwanza kabisa nizungumzie kuhusiana na polio, maana yake nini? Polio ni ugonjwa ambao unasababishwa na kirusi ambayo inaitwa polio virus. Ugonjwa huu kitaalamu unaitwa poliomyelitis, lakini kifupi unaweza kuita polio. Virusi hivi vya polio vipo kwenye familia moja ambayo inaitwa picorna virus. Na picorna virus kuna makundi kama matatu. Kundi la kwanza kabisa ni enterovirus ambao wao ndio wanajumuisha polio virus. Lakini pia kuna kundi la pili ambalo linaitwa rhinoviruses. Hizi ni virusi ambavyo vinaweza kusambazwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa njia ya hewa na vinasababisha sana sana dalili za mfumo wa hewa. Mtu anaweza kuwa na mafua. Lakini pia kundi la tatu tunaita hepatovirus, ni virusi ambavyo vinaathiri zaidi ini na vinasababisha homa ya ini. Na kirusi mkubwa ambao tunamzungumzia hapa ni hepatitis A virus ambayo yeye anasababisha homa ya ini ambayo inaweza kupona yenyewe au wakati mwingine ukahitaji matibabu. Turudi kwenye polio virus, wao wamegawanyika katika aina tatu. Kuna polio virus 1, lakini pia kuna type 2, kuna type 3. Sasa ambayo huwa inaathiri zaidi ni type 1 ambayo inaathiri na huwa inaleta changamoto nyingi sana. Na wakati mwingine inaweza kuwa na dalili ambazo ni non specific, dalili ambazo hazitambuliki. Unaweza kuhisi kama una malaria au kama una typhoid, lakini kumbe ni maambukizi ya polio virus. Na baada ya muda unakuwa umepona vizuri kabisa. Lakini kwa baadhi ya watu tukichukua watu 100 basi mtu mmoja anaweza kaendelea mpaka akaja kupata shida ya kuparalyze ambayo tunaita ni flaccid paralysis. Mtu kama huyo anaweza kaparalyze hususan miguuni, na mwisho wa siku unaweza kuona kuna picha nitaziweka hapo na zinapita, ukaona jinsi ambavyo kama ni mtoto wako alikosa chanjo hii, mwisho wa siku anapata changamoto. Sasa polio virus au tunasema kwamba polio au ugonjwa huu unaitwa poliomyelitis. Sisi wa Tanzania kesi ya mwisho ilionekana mwaka 1996. Ni zamani sana, na ugonjwa huu umeanza kupotea duniani. Ulibakia kwenye nchi chache tu, ni nchi mbili ambayo ilikuwa ni Afghanistan na Pakistan. Lakini ugonjwa huu ni ugonjwa ambao unaweza kuzuilika kwa 100%. Unaozuilika kwa kupewa chanjo. Kwa wale ambao wana watoto wachanga ni muhimu sana kujua chanjo hizi. Kuna chanjo ambazo watoto wanakuwa wanapewa kama nilivyosema mara kwanza.
Kwanza kabisa, watoto wadogo huchoma siku ambayo wamezaliwa, au tunaita day zero, siku ambayo mtoto amezaliwa ndipo anapata chanjo hiyo ya kwanza. Na hapa huwa anapata chanjo kubwa mbili. Chanjo ya kwanza tunaita ni oral polio vaccine.
Mtoto anapofikisha wiki 6 au mwezi mmoja na wiki 2 huwa anapewa chanjo za matone. Kuna matone ya aina mbili, kuna Rotarix vaccine, lakini pia kuna oral polio vaccine. Kuna matone ambayo huwa wanadondoshewa. Lakini pia mtoto anapofikisha wiki 10 au miezi 2 na wiki 2 pia huwa anapewa. Lakini pia mtoto anapofikisha wiki 14 huwa anapewa chanjo hiyo.
Sasa mara nyingi tunatoa hizi chanjo na unapata dozi kama 4 hivi, yani chanjo 4 ili uweze kumaliza chanjo nzima ya.
Sasa anapewa kwa nini? Kwa sababu ya kuzuia ugonjwa huu, athari za ugonjwa huu. Kwa sababu dalili unaweza usizijue mpaka ufanyiwe kipimo uweze kujua kwenye maabara kwamba una kirusi huyu, na kuweza kujua sio rahisi sana. Na mara nyingi ukishagundua kwamba mtu huyu ana maambukizi ya virusi hivi vya polio, mwisho wa siku anakuwa tayari kama ni familia yake imeshaathirika, kama ni sehemu ya mtaa huo inakuwa imeshaathirika. Tunajua kwamba kuna athari kubwa sana. Mtu mmoja katika watu 100 ni namba kubwa sana katika kipindi cha maisha ya mwanadamu hapa duniani. Ndio maana tunasema kwamba kwa nini chanjo imepewa Tanzania, kwa sababu tunasema kwamba kwa nchi ya Malawi mwaka huu, mwaka 2022 mwezi wa pili, kuna mtu aligundulika kwamba ameambukizwa ugonjwa huu, na endapo kama mtu ameambukizwa ni rahisi sana kuweza kusambaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapokuwa kuna kinyesi, kwa mfano yule mtu ameacha choo chake, kuna uchafuzi wa mazingira, kwa sababu hiyo ndio vihatarishi, lakini pia hamna usafi, lakini pia kuna watu wengi katika hilo eneo, nzi wale wanaweza kutoka kwenye kinyesi na wakaenda kwenye chakula na mwisho wa siku wakasambaza ugonjwa huu. Ndio maana ni rahisi kuweza kuambukizwa. Kwa hivyo Tanzania imeamua kuchukua jukumu zuri, au imeamua kuchukua jukumu hili la kuweza kuchanja kila mtu ili kuhakikisha Kwamba wanakuwa wanaepuka ugonjwa huu au kuondokana na changamoto ambazo zinaweza kujitokeza katika kuathiri uchumi wa kitaifa. Na chanjo hii inatolewa kwa watoto chini ya miaka 5, maana yake mtoto kama ana miaka 4, ana miaka 3, ana miaka 2. Wengi wanaweza kuwa wanajiuliza maswali kwamba kwa nini watu wangu alishachanjwa, alipewa matone lakini pia anauliwa tena. Haina shida, unaweza kuchanja mara mbili mara tatu. Hata kama ulishachanja sasa hivi kwa hii kampeni ambayo inaendelea, ni vema uweze kuchanjwa ili kana na athari hizi za ugonjwa huu, kwa sababu ni ugonjwa ambao ni mbaya kama nilivyosema, endapo ukimpata yule wa 1%. Sio watu wote ambao wanapata kupooza, sio watu wote ambao wakipata ugonjwa huu wanapooza, hapana. Wengine wanaweza kuwa na dalili tu za kawaida na akapona na akawa vizuri. Sasa tunasema kwamba kirusi huyu huwa anaathiri zaidi au kipekee kabisa wanyama, na wanyama ambao wanatambulika hapa ni mwanadamu pekee, labda na nyani kidogo, lakini anaathiri zaidi mwanadamu kama mwanadamu. Kirusi huyu ili uweze kuambukizwa, huwa anaambukizwa kwa njia ya fecal oral, kwa maana kwamba unakuwa umekula kinyesi. Kula kinyesi kwa namna gani? Unaweza kula kinyesi kwa sababu umekula mboga, kunawa vizuri mikono, ulikuwa umeshika labda udongo, ulikuwa umeshika uchafu, umeshika kitasa, sehemu ambapo mtu ameenda chooni labda hakusafisha vizuri na kunawa vizuri mikono, ukala kinyesi chake na alikuwa tayari na maambukizi ya kirusi huyu. Nasema kwamba kwa watoto ni rahisi zaidi kuweza kuambukizwa kwa sababu tunasema kwamba kwa mfano kama watoto wachanga, mtoto labda anatambaa, anaweza kawa anakula mchanga, anakula matakataka ambayo tayari yameambukizwa au yana kinyesi cha mtu ambaye tayari ashaambukizwa ugonjwa huu, na mwisho wa siku anaweza kapata. Sasa uzuri ni kwamba watoto wadogo ndo wao huwa wanaambukizwa zaidi kwa sababu ya mazingira yao, lakini mtu mzima kuambukiza si rahisi sana, lakini mtu mzima akiambukizwa dalili zake huwa ni mbaya zaidi kuliko mtoto. Lakini kwa kusema hivyo simaanishi kwamba mtoto anatakiwa kuambukizwa, hapana. Lakini tunachotakiwa kuhakikisha kwamba ni kuhakikisha kwamba unapata chanjo. Kuna chanjo nyingine kama nilivyosema ya rotavirus pia huwa wanapewa. Na kitu kama nilivyosema mara kwanza kwamba kirusi huyu anaweza kaleta changamoto. Dalili zake, kirusi huyu anaweza kusababisha dalili ambazo ni non specific. Unaweza kukuta mtu anaumwa kichwa, mtu anachemka, mtu anahisi mwili kuchoka, lakini mwisho wa siku mtu labda anatapika, anahisi kichefuchefu, mtu huyu anapata choo kigumu, anaweza kana halishi lakini anapata choo kigumu. Lakini pia mtu huyu anaanza kuona kama anapata donda koo. Kuna wale ambao wanapata kama donda koo kwa sababu mdudu huyu anapoingia huwa anaenda kuathiri tunasema lymph node ambazo zipo kwenye koo, na anaweza kusababisha donda koo, lakini wakati mwingine anaweza kaathiri lymph node ambazo zipo karibia na utumbo mwembamba, na mwisho wa siku akaingia kwenye mfumo wa damu au kwenye mfumo tunaita lymph system, na mwisho wa siku akapata access ya kwenda kwenye mfumo wa fahamu. Sasa mara nyingi ile neno poliomyelitis maana inaleta shida kwenye mfumo wa fahamu. Sasa sio watu wote wanapata shida kwenye mfumo wa fahamu. Ni inawezekana ni mtu mmoja tu ambaye anaweza kupata changamoto kubwa sana za kupata ulemavu au kupata miguu, mwili wake kuweza kupooza, hususan miguu inaweza ikawa ikaathiri sehemu ya chini, kwa sababu yenyewe inaenda kuathiri zaidi mfumo wa fahamu ambao unahusisha uti wa mgongo, na mwisho wa siku mtu anaweza ile mfumo wa fahamu baada ya kuharibiwa, maana yake misuli yake itakuwa inashindwa kufanya kazi, kwa sababu ili misuli iweze kufanya kazi huwa inakuwa commanded na mfumo wa fahamu. Kwa hiyo misuli inaposhindwa kufanya kazi, mwisho wa siku huyu mtu anaweza kapata atrophy ya ile misuli, maana ile misuli inanywea, na mwisho wa siku viungo vyake vinakuwa havina kazi, vinalegea, na anakuwa ni mtu wa kubebwa wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama unavyoona kwenye picha, ni ugonjwa ambao endapo ukikupata, katika watu 100 mtu mmoja ukimpata huwa unakuwa na athari kubwa sana, kwa sababu anakuwa anahitaji kuweza kusaidiwa. Anaweza kawa anashindwa kutembea na vitu kama hivyo. Sasa ili kuepuka hivi, ndio maana tunasema kwamba kwa nini chanjo imepewa Tanzania, kwa sababu tunasema kwamba kwa nchi ya Malawi mwaka huu, mwaka 2022 mwezi wa pili, kuna mtu aligundulika kwamba ameambukizwa ugonjwa huu, na endapo kama mtu ameambukizwa ni rahisi sana kuweza kusambaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapokuwa kuna kinyesi, kwa mfano yule mtu ameacha choo chake, kuna uchafuzi wa mazingira, kwa sababu hiyo ndio vihatarishi, lakini pia hamna usafi, lakini pia kuna watu wengi katika hilo eneo. Nzi wale wanaweza kutoka kwenye kinyesi na wakaenda kwenye chakula na mwisho wa siku wakasambaza ugonjwa huu. Ndio maana ni rahisi kuweza kuambukizwa. Kwa hivyo Tanzania imeamua kuchukua jukumu zuri au imeamua kuchukua jukumu hili la kuweza kuchanja kila mtu ili kuhakikisha kwamba wanakuwa wanaepuka ugonjwa huu au kuondokana na changamoto ambazo zinaweza kujitokeza katika kuathiri uchumi wa kitaifa. Na chanjo hii inatolewa kwa watoto chini ya miaka 5, maana yake mtoto kama ana miaka 4, ana miaka 3, ana miaka 2. Wengi wanaweza kuwa wanajiuliza maswali kwamba kwa nini watu wangu alishachanjwa, alipewa matone lakini pia anauliwa tena. Haina shida, unaweza kuchanja mara mbili mara tatu. Hata kama ulishachanja sasa hivi kwa hii kampeni ambayo inaendelea, ni vema uweze kuchanjwa ili kuondokana na athari hizi za ugonjwa huu, kwa sababu ni ugonjwa ambao ni mbaya kama nilivyosema, endapo ukimpata yule wa 1%. Sio watu wote ambao wanapata kupooza, sio watu wote ambao Ugonjwa huu anapooza. Hapana, wengine wanaweza kuwa na dalili tu za kawaida na akapona na akawa vizuri. Na uzuri ugonjwa huu ukishakuwa umeambukizwa huwa unaweza kupata kinga. Sasa hatupendi mtu aweze kupata changamoto za ugonjwa huu, ni bora apate kinga kutokana na kwamba amechanjwa. Unapochanja watu wote kwenye jamii ni rahisi sana kuweza kuzuia athari za ugonjwa huu. Na chanjo ziko za aina mbili kubwa. Kuna chanjo ambazo za kuchoma ambayo tunaita intramuscular, tunasema kwamba ni intramuscular polio vaccine, lakini pia kuna oral ambayo yenyewe ni matone. Sasa hii ya intramuscular ya kuchoma ni gharama zaidi. Kuna nchi baadhi huwa zinatumia ambazo zina uchumi mkubwa zaidi, lakini nchi nyingi ambazo zipo duniani zinatumia oral polio vaccine ambayo ni chanjo ambayo ni ya bei rahisi na ni rahisi kuweza kutoa. Ni rahisi kumpa matone kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine au mtu mmoja na mwingine kirahisi zaidi kuliko kuchoma sindano. Kwanza inaumiza, lakini pia kwanza inasababisha watoto wapate kuoga na kuogopa. Lakini matone ni rahisi, unamdondoshia tu matone na mwisho wa siku umemaliza. Kwa hiyo chanjo hii kama hukuweza kupata kwa bahati mbaya, labda uko kwenye safari, kwenye basi hukupata, uliipuuza, ni vyema uweze kwenda kwenye vituo vya afya vya karibu uweze kuipata chanjo hii. Usije ukasema kwamba ukawa na fikra mbovu kuhusiana na chanjo hii, usije ukawaza vitu vya tofauti kuhusiana na chanjo hii. Ni muhimu kuweza kuchanja endapo kama mtoto wako ana umri chini ya miaka 5. Kwa hiyo kama ulimesa hapo au kuipata kwa bahati mbaya, inawezekana ulikuwa busy, ulikuwa sijui wapi. Of course tumejaribu kuchanja watu wengi kwenye vitongoji mbalimbali na tunahakikisha kwamba tunamfikia kila mmoja, hata kama yule ameondoka kwenda shambani au kwenda sehemu za porini au sehemu ambazo hazifikiki. Kwa hiyo kama ulikuwa bahati mbaya kwa hizi siku 4 ambazo zilikuwa za chanjo umekosa, nikizungumzia maana mwisho ilikuwa ni leo siku ya Jumapili ambao ni tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2022. Kwa hiyo chanjo hii itaendelea kutolewa, lakini unataka kwamba unaenda kwenye kituo cha afya na unachanjwa hata kama kampeni hii imeisha, kama mtoto wako amekosa chanjo hii. Kama utakuwa na swali unaweza kaniuliza maswali hapo chini, lakini pia nitakuwa tayari kuweza kujibu. Chanjo haiko moja, kuna chanjo nyingi sana ambazo watoto wanapewa. Mojawapo ya video ambayo nimeelezea kuhusiana na chanjo ambazo wanapewa watoto wachanga, unaweza ka click suggestion hii hapa na ukaisikiliza. Nimeelezea kila chanjo ambapo mtoto mchanga anatakiwa kuipata.